Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na idara ya uhamiaji nchini Tanzania imemzuia kiungo mshambuliaji mpya wa Dar es Salaam Young Africans Mapinduzi Balama kujiunga na kambi ya kujiandaa na mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa dhidi ya Township Rollers unaotarajiwa kupigwa huko Gaborone, Botswana. Yanga imeingia kambini Jumanne ya wiki hii huko chuo cha Mwika Wildlife kilichopo Moshi, Kilimanjaro, ambako inajiandaa na mchezo wa marudiano dhidi ya Township Rollers ya Botswana. Timu hizo zinatarajiwa kucheza mchezo huo wa marudiano Agosti 24 mwaka huu huko Botswana baada ya awali kutoka sare ya kufungana goli 1-1 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam almaarufu kama kwa Mkapa. Mratibu wa timu hiyo Hafidh Saleh amesema kuwa kiungo huyo aliachwa Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha kibali cha kusafiria kinachosimamiwa na idara ya uhamiaji nchini Tanzania. Balama yupo njiani. Hapa ninavyozungumza na wewe, tulishindwa kuja naye ili akamilishe hati yake ya kusafiria. Ilikuwa lazima tumwache Dar es Salaam ili ajiunge na wenzake baada ya kocha kuutaka uongozi ukamilishe haraka hati yake ya kusafiria tayari kwa safari ya kwenda Botswana. Hivyo Balama yupo njiani kuja kujiunga na wenzake kambini hapa Moshi ambako tutacheza mchezo mmoja wa kirafiki na Polisi Tanzania na baadaye AFC Leopards ya nchini Kenya huko Arusha, alisema Hafidh Saleh. Ikumbuke tu kuwa katika mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Polisi Tanzania, Dar es Salaam Young Africans iliweza kupoteza kwa magoli 2-0. Na leo Jumapili tarehe 18 mwezi wa 8 2019 itacheza na AFC Leopards katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume huko mkoani Arusha, ikiwa ni zile harakati za kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Township Rollers, wakiendelea kuangalia mapungufu na zile sehemu ambazo zinatakiwa kuongezewa mbinu mbalimbali ili waweze kuibuka na ushindi katika mchezo dhidi ya Township Rollers huko Gaborone nchini Botswana, ikiwa ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Mapinduzi Balama amekuwa ni kiungo mshambuliaji ambaye ameonekana kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuisukuma timu na kuongeza mashambulizi katika klabu yake hiyo ya wana wa Jangwani Dar es Salaam Young Africans. Hivyo Mapinduzi Balama kukosa hati ya kusafiria mapema kabisa imeonekana kuwa ni aina fulani hivi ya uzembe wa uongozi kulishughulikia swala hili mapema, huku akijua kabisa mchezaji huyu ni muhimu katika kikosi cha wana wa Jangwani ambapo wanatakiwa kuipeperusha bendera ya Tanzania huko ughaibuni. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.